Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu mtazamaji wa Sibuka TV, ninakusalimia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu akubariki kwa kupata nafasi ya kuwepo katika kipindi hiki kizuri ambacho tutakwenda kujifunza somo zuri ambalo linasema kuvumilia katika majaribu. Kuvumilia katika majaribu. Nimekuwa nikifundisha somo lililopita, nilifundisha tunda la Roho Mtakatifu. Lakini katika tunda la Roho Mtakatifu, tunda mojawapo la Roho Mtakatifu ni uvumilivu. Kwa hiyo leo tutajifunza somo linalosema kuvumilia katika majaribu. Basi kabla sijaendelea na somo, naomba nijitambulishe kwa majina. Ninaitwa Mwalimu Dr. Suzana Bukuku. Mimi ni mama mchungaji, napatikana katika kanisa la Nzovwe EAGT ambalo liko mkoa wa Mbeya nchini Tanzania. Karibu sana tuweze kujifunza somo hili. Basi nimwombe Mungu ili anisaidie, akusaidie na wewe unaposikiliza somo hili zuri. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, niko mbele za watumishi wako wanaonisikiliza popote pale walipo. Bwana, ninaomba ukafungue masikio yetu ya rohoni na ya mwilini pia. Mungu, ninaomba tukuone wewe peke yako, sifa na utukufu zikurudie wewe Yesu Kristo. Nahitaji neema yako izidio, Roho Mtakatifu akaniatamie, maana peke yangu siwezi kusema chochote, lakini nikiwa na wewe naweza. Mungu niwezeshe, niwezeshe, nitumie sawa na mapenzi yako. Kwa jina la Yesu ninaomba nikishukuru, amen. Hili somo kuvumilia katika majaribu, wana wa Mungu wengi tumekuwa tukipita katika majaribu ya aina mbalimbali, na katika majaribu haya mengine yamepelekea watu wa Mungu kumwacha Mungu kabisa, na wengine kuwa na manunguniko, na mwengine kumwazia Mungu upumbavu au kumwazia Mungu kwamba Mungu ndiye anayetesa. Kwa hiyo unakuta majaribu yanapofika ya aina mbalimbali, mtu anasema kwa nini mimi iwe hivi? Kwa nini mimi iwe hivi? Lakini nataka nikuambie kwamba leo tutajifunza somo zuri linalosema inabidi kuvumilia katika majaribu, kwa sababu majaribu huwa ni njia mojawapo ya kumtia mtu nguvu, ya kumchonga ili aweze kuona uweza na ukuu katika Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo majaribu ni kawaida kwa mtu yoyote mwenye safari ya kwenda mbinguni, awe askofu, awe ni mchungaji, awe ni mshirika, awe ni mtu yoyote, maadamu ameamua kumwamini Mungu, ina maana kwamba huyu mtu lazima katika safari yake akutane na majaribu ya aina mbalimbali. Na haya majaribu yanaachiliwa kwa mtu yeyote yule na hayawezi kuzidi zaidi ya imani yake. Lengo la Mungu sio kumwangamiza mtu, lengo la Mungu sio kumdhalilisha mtu, lakini wakati mwingine Mungu anaruhusu yaweze kumkuta huyu mtu ili huyu mtu katika majaribu hayo aweze kumwona Mungu, kwamba aweze kuona na ukuu wa Mungu katika maisha yake. Haleluya, haleluya. Na wakati mwingine Ibilisi anaruhusu majaribu yanamkuta mtu, unakuwa ni uonevu wa Ibilisi, lakini Mungu yupo kama mponyaji kuweza kutusaidia katika majaribu hayo. Na wakati mwingine mtu anaweza akasababisha yeye mwenyewe hayo majaribu. Unaona, kama mtu anafanya dhambi, labda akapigwa, ama alienda kutembea katika njia zisizo sahihi, akawa mzinzi, akafumaniwa, akapigwa, asiseme kwamba anajaribiwa na Mungu. Mungu atusaidie sana. Sasa huyo mtu atakapopata mambo kama hayo, labda alikuwa anatembea katika uzinzi, akapata magonjwa kupitia uzinzi, unaona, asiseme kwamba anajaribiwa na Mungu, kwamba hili sasa anajaribiwa na Mungu. Ina maana lile atakuwa amejaribiwa kutokana na maisha yake yeye anayoyaishi. Lakini leo nataka niongee na watu wa Mungu ambao hata kama hajafanya dhambi yoyote, lakini unakuta anapita kwenye jaribu au changamoto fulani. Mungu lengo lake huwa anataka ainuliwe, ainuliwe na kuonyesha ukuu wake kwamba yeye ni Mungu anayeweza kumsaidia mtu mahali popote, wakati wowote, kwa makusudi yake maalum. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Kumbe unapoona unapita katika changamoto za aina mbalimbali, unapita kwenye jaribu lolote lile, vumilia, vumilia. Kuvumilia ni tunda la Roho Mtakatifu. Uvumilie kabisa. Kuvumilia maana yake ni kuwa na subira. Kuvumilia maana yake kumngojea Mungu. Kuvumilia maana yake kumsubiri Mungu, kuona Mungu anasema nini. Na wakati huo ni wakati mzuri wa kuangalia neno la Mungu linasema nini kupitia jaribu ulilo nalo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hebu basi nisome maandiko ambayo yatakuwa msingi wa somo hili. Msingi wa somo hili, neno la Mungu linalopatikana katika Yakobo 1 mstari ule wa 12 mpaka wa 15, nitakwenda kusoma. Neno la Mungu linasema, heri mtu yule astahimilie majaribu, kwa sababu akisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidia wampendao. Heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidia wampendao. Unaona, neno la Mungu linasema heri mtu yule, heri baba yule, heri mama yule, heri kijana yule anayestahimili, anayevumilia, anayemsubiri Mungu katika majaribu, kwa sababu akisha kushinda, akisha kukubaliwa, neno la Mungu linasema huyo mtu ataipokea taji ya uzima. Haleluya, haleluya. Jamani, majaribu yanapokuja wakati mwingine yanaweza yakamtoa Mungu, yakamtoa mtu kwenye uwepo wa Mungu kabisa, yakamtoa kwenye mstari wa kimungu kabisa. Watu wengi wanapojaribiwa, wengine unakuta anamtukana Mungu kabisa, ama anaiacha njia ya wokovu, anaondoka anaenda kwa waganga wa kienyeji, anaanza kutafuta watu waweze kumsaidia kwamba huku bwana kuna mtaalamu, njoo huku, huyo atakusaidia. Anasahau kwamba Biblia inatuambia kwamba tusiende kwa wapunga pepo wala wanaoagua wala waganga wa kienyeji. Yuko Mungu anaweza kukusaidia katika jaribu lako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo ni kuvumilia. Ndio maana Yakobo anasema heri yule mtu anayestahimili na kuvumilia katika majaribu, anayestahimili katika majaribu, akisha kukubaliwa akastahimili, akamsubiri Mungu, hata kama ni majaribu ya aina gani, akamsubiri Mungu, utaona Mungu atamsaidia huyo mtu, atatoka katika jaribu alilokuwa nalo. Jina la Bwana libarikiwe. Na kumbuka kwamba unapojaribiwa, mtu yoyote anapojaribiwa, mara nyingi shetani anapoenda kumjaribu mtu, anapoachilia majaribu yakaenda kwa mtu, huwa kinatafutwa kile kitu cha thamani alichokibeba. Kile kitu cha thamani alichokibeba. Kwa hiyo shetani anataka wakati mwingine umkosee Mungu kupitia jaribu ulilo nalo. Kuna majaribu ya aina mbalimbali. Kuna majaribu ya kufiwa, kuna majaribu ya kuishiwa vitu, kuna majaribu ya magonjwa, kuna majaribu ya aina mbalimbali. Unaona? Sasa hayo majaribu yanapomkuta mtu, yule mtu asisahau. Nataka kukuambia unapojaribiwa, naongea na watu ambao wako kwenye majaribu. Yamkini wewe unayenisikiliza pengine uko kwenye jaribu, wengine wako kwenye majaribu ya ndoa, wametelekezwa na waume zao, wametelekezwa na wake zao. Unaona, watoto labda wanasumbua, ni jaribu. Unaona, labda mtu anafanya biashara, anashangaa mtaji wake umekatika kabisa, maisha yake hayaeleweki kabisa. Waswahili wanasema anakuwa hana mbele wala nyuma, ina maana hajui afanye nini, kila anachoshika kinatereza. Yuko Mungu wa Israeli anayeweza kumsaidia mtu akatoka katika jaribu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo majaribu yapo, na ndani ya Biblia wako watu waliojaribiwa. Najua pengine unawafahamu. Hebu leo tujikumbushe. Tunapojikumbusha tunatiwa nguvu unapokuwa na majaribu. Majaribu huwa hayana adabu. Majaribu yanamkuta mtu yoyote, awe tajiri, awe maskini, awe anavaa vizuri, avai vizuri, awe ana elimu, hana elimu. Jaribu ni jaribu tu, linaweza kumkuta mtu. Mtu anaweza akawa na pesa zake, lakini akaugua, Akashindwa hata namna ya kupona, hata pesa zake zisifanye kazi. Lakini nataka kukuelekeza kwamba mtu yoyote anapojaribiwa katika mazingira yoyote, amtumaini Mungu ili Mungu aweze kumsaidia. Na hata kama mtu anajaribiwa, anaomba Mungu haoni majibu, nikwambie jioni ya leo ndugu yangu, simama katika Mungu, mwangalie Mungu, mtumaini Mungu, kwa sababu hapa duniani tunapita, na kama tunapita tunatarajia mbingu mpya, nchi mpya ambayo haki na amani inakaa ndani yake. Kwa sababu wakati mwingine tunataka tujiokoe wenyewe, wakati mwingine tunataka tujipiganie wenyewe, tutoke kwenye majaribu. Yuko Mungu anayeweza kutusaidia. Hebu tumwangalie mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Ayubu katika Biblia. Biblia inatuambia huyu mtu alikuwa mtu aliyekuwa mwelekevu wa moyo, mwelekevu wa moyo, na alikuwa mcha Mungu. Lakini huyu Ayubu ilikuja kutokea akafiwa na watoto wake wote, mali zake zote zikateketea, na hata mpenzi wake aliyekuwa mke wake akamwacha kwa sababu ya majaribu. Lakini tunajifunza kwa Ayubu. Ayubu aliendelea kumsubiri Mungu, aliendelea kumwangalia Mungu. Tuone Ayubu 1, kitabu cha Ayubu 1, alafu ule mstari wa 13 nitasoma. Tuone, kwa sababu Biblia ndio modo yetu, Biblia ndio kielelezo chetu ambacho kinaweza kutusaidia sisi, kikatusaidia sisi kujifunza na kumwona Mungu anavyowasaidia watu. Haleluya, haleluya. Katika kitabu cha Ayubu 1, nianze na ule mstari wa 13 mpaka wa 22. Neno la Mungu linasema, ilitukia siku moja hao wanawe na binti zake walipokuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa, mjumbe akamfikilia Ayubu na kumwambia, hao ng'ombe waliokuwa wakilima na punda waliokuwa wakilisha karibu nao, mara Waseba wakawashambulia, wakawachukua, wakaenda nao. Naam, wamewaua hao watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Huyo alipokuwa angali akinena, akatokea na mwingine na kusema, moto wa Mungu umeanguka kutoka mbinguni na kuwateketeza kondoo na wale watumishi na kuwaangamiza. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Huyo alipokuwa akali akinena, akatokea na mwingine na kusema, Wakalidayo walifanya vikosi vitatu, wakawaangukia ngamia, wakaenda nao, naam, wamewaua wale watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Huyo alipokuwa angali akinena, akatokea na mwingine na kusema, wanao na binti zako walikuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yako mkubwa. Mara tazama, upepo wenye nguvu ukatoka pande za jangwani, ukaipiga hiyo nyumba pembe zake nne, nayo ikawaangukia hao vijana, nao wamekufa, na mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Ndipo Ayubu akainuka akalirarua joho lake, kisha akanyoa kichwa chake na kuanguka chini na kusujudia, akasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana na libarikiwe. Kisha mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Haleluya, haleluya. Lakini unaposoma habari za huyu ndugu yetu Ayubu, mifugo yake yote na watumishi wote, mali zake na watoto wake, bora kama mali zingepotea watoto wakabaki, lakini hata watoto hawakubaki. Hata mke alipoona namna hiyo akamwambia, kwa nini Ayubu mkufuru Mungu ufe? Watu wanajua kabisa watu wakitenda dhambi lazima wafe. Unaona, kwa sababu neno la Mungu linatuambia mshahara wa dhambi ni mauti. Unaona, kwa hiyo huyu mama akasema, bora umkufuru Mungu mume wangu ili ufe, Ina maana huyu mama aondokane na mateso, alishindwa kumuuguza Ayubu. Maana Biblia inatuambia Ayubu naye alikuja kupigwa mwili wote, akapata majipu kuanzia utosi wa kichwa hadi wayo wa mguu. Ukisoma katika kitabu cha Ayubu unaona jinsi alivyokuwa anateseka, mpaka alichukua kigae akawa anajikuna mwili wake. Akanyoa nywele, akavaa magunia, akawa analia. Lakini soma Mwanzo uone Ayubu alivyokuwa. Ukisoma kitabu cha Mwanzo kabisa ule mstari wa kwanza kwamba Ayubu alikuwa mcha Mungu. Kumbuka huyu alikuwa mcha Mungu, lakini majaribu yalikuja na Mungu aliruhusu Ayubu ajaribiwe. Maana shetani alikuwa anafikiri kwamba Ayubu hajaribiwi, anampenda Mungu kwa sababu Mungu anamlinda, Mungu amembariki, na kweli Mungu alikuwa amembariki. Yamkini ndugu yangu upo katika jaribu, lakini kumbuka Mungu anakuwazia yaliyo mema. Katika kitabu cha Maombolezo Mungu anasema Mungu hapendi moyo wake kuwahuzunisha wanadamu, ajapomhuzunisha atamrehemu. Tunaona mwisho wa Ayubu, Ayubu alivumilia. Marafiki zake walimcheka, ndugu zake walimcheka, mke wake akamwacha. Neno la Mungu linatuambia akamwacha. Hebu wewe fikiri, unajaribiwa, alafu yule wa karibu ambaye angekutia moyo, angekuambia kwamba mume wangu endelea mbele, mume wangu mtumaini Mungu, lakini anakuambia mkufuru Mungu. Angalia lilikuwa ni jaribu la aina gani. Alikosa rafiki, upande wa kushoto, upande wa kulia, mbele na nyuma, alikosa rafiki, lakini alibaki kuwa na rafiki mmoja, Yesu Kristo. Na ndio maana kitabu hiki kimeandikwa ili sisi tujifunze. Nadhani hakuna ambaye amepitia majaribu kama Ayubu. Ila yameandikwa haya tuone magumu yaliyompata Ayubu, na Ayubu akavumilia. Ndugu yangu mpendwa msikilizaji wa Sibuka TV, vumilia katika jaribu la aina yoyote ulilo nalo. Mungu wa mbinguni ana mawazo mema na wewe. Utakaposhinda atakupa taji ya uzima. Tena utakuwa mmojawapo ambaye Mungu atakuinua siku moja kusema huyu fulani alivumilia katika majaribu. Unaweza ukasema mhubiri, mwalimu, unasema tu hujawahi jaribiwa. Nataka kukuambia kwamba majaribu yako kwa kila mtu ambaye ana safari ya kwenda mbinguni. Mtu yoyote aliye na safari ya kwenda mbinguni huwa anatangaza vita na Ibilisi. Anatangaza vita na Ibilisi kwa sababu Ibilisi siku zote ni giza, lakini Mungu ni nuru. Kwa hiyo ina maana nuru na giza havipatani. Tunapomwacha shetani na tukamkimbilia Mungu, Ibilisi anajaribu kupiga mapigo kwa watu wa Mungu, anajaribu kurusha hiki na hiki. Yamkini tumwache Mungu, lakini nakwambia usimwache Mungu, endelea mbele. Kumbuka wana wa Israeli walipokuwa wanatoka katika nchi ya Misri, Farao hakufurahia kabisa walipokuwa wameondoka na mifugo yao na watoto wao na vijana wao, wameondoka wanafika katika ile bahari ya Shamu. Walipofika kugeuka nyuma, wakaona kabisa jeshi la Farao linawakimbilia kwenda kuangamiza, na walikuwa na silaha na majeshi makubwa. Wana wa Israeli walilia sana, wakamlilia Musa, wakamwambia kwamba Musa, huoni kwamba sisi tunaangamia hapa? Angalia jeshi linavyokuja, tutakimbilia wapi? Mbele kuna maji, nyuma kuna adui, wanatufuata. Lakini Mungu alitoa mlango, Mungu alitengeneza njia mahali pasipokuwa na njia, alitengeneza barabara katikati ya maji, bahari ya Shamu. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Ndipo Mungu akamwambia Musa, chukua fimbo yako, piga hayo maji. Alipoyapiga yale maji, maji yakagawanyika. Yalipogawanyika, barabara ikaachia, maji yakasimama huku na huku. Wana wa Israeli wakaingia katika ile bahari, wakawa wanatembea kwenye barabara ambayo ilikuwa ni nchi kavu kabisa. Maji yamesimama kama mlima na huko yamesimama kama mlima. Wana wa Israeli wakawa wanapita wanashangaa. Walipokuwa wanafika kule mwishoni, alafu Farao na jeshi lake, yeye akiwa nyuma, wanajeshi nao wakadumbukia kwenye ile barabara, wakifikiria ule muujiza wametengenezea wao. Kumbe ule muujiza ulikuwa ni kwa ajili ya wana wa Israeli. Walipodumbukia, Kwenye bahari ile. Mungu anatuambia katika maandiko yake, alilegeza yale magurudumu ya farasi na magari ya Farao, yakawa yanazunguka, yanakwenda nyuma, yanazunguka tu, yanazunguka. Wao wanafikiri magari yanakimbia, ndio wanataka kuwafikia, kumbe hawakuweza kuwafikia kabisa. Haleluya, haleluya! Lilikuwa ni jaribu kubwa, jaribu ambalo lilikuwa linaashiria kifo kwa wana wa Israeli. Walipofika mwishoni mwa bahari, Biblia inatuambia kwamba Mungu akaruhusu sasa yale maji, wakawa wamefika katikati ya bahari. Mungu akaruhusu yale maji, maji yale yaliwateketeza, yaliwagharikisha wote. Na Mungu aliwaambia, hawa wa Misri mliowaona hamtawaona milele. Haleluya! Wana wa Israeli wakawa salama. Ndivyo ambavyo utavuka katika jaribu ulilo nalo, utakuwa salama, utakuwa salama. Jina la Bwana libarikiwe. Utakuwa salama. Mungu wetu ni Mungu mkuu, anatengeneza njia mahali pasipokuwa na njia. Unaona, huyu Ayubu alivumilia, alivumilia. Akamwambia mke wake, mke wake alipokuwa anamwambia, baba wewe mwasi Mungu tu, mkufuru Mungu, tenda dhambi, mkufuru Mungu, mtukane Mungu ili utoke kwenye jaribu ufe. Watu wanafikiria kufa ni kupumzika. Kufa sio kupumzika. Kufa ni kwenda kuishi kutokana na mahali ulipokuwa, utaenda kuishi mahali kutokana na maisha uliyoyaishi duniani. Kwa hiyo kama Ayubu angelikosea akamtukana Mungu, tayari angeenda jehanamu, angeenda kuzimu. Unaona, watu wanafikiri mwache tu akapumzika, amekufa, mwache akapumzike, amevipiga vita, amemaliza. Unavijua vita wewe? Vita ni vile vita vizuri vya kushinda dhambi duniani. Hivyo ndivyo vita vizuri vya imani. Haleluya! Kwa hiyo Ayubu, Biblia inatuambia mwisho wake ukawa mzuri alipovumilia. Mungu alikuja kutenda mambo makuu ya ajabu. Mwisho wake Biblia inatuambia kwamba Mungu alikuja kumrudishia watoto wazuri, akampa watoto wazuri wazuri. Unajua watu wanavyosema wazuri, Biblia ikisema mzuri ina maana ni mzuri kweli. Walikuwa wazuri, akampa mabinti wazuri. Mungu wa ajabu alikuja kuzaa tena, akapata watoto wazuri. Alipokuwa amepona sasa, akapona, Mungu akaweka pumziko, jaribu likaisha. Jaribu lako nawe litaisha. Mwangalie Mungu, mwangalie Mungu, mtumaini Mungu. Mungu atatenda mambo makubwa ya ajabu. Mungu ni wa ajabu sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu tumuone mtu mwingine ambaye yeye naye alijaribiwa, lakini Mungu alimsaidia. Unajua Mungu wetu ni Mungu mwenye huruma. Ukisoma katika Luka 7 mstari wa 11 mpaka ule wa 17, utaona kuna mama mmoja aliyekuwa mjane. Mama huyu alifiwa na mtoto wake wa pekee. Hebu fikiria ndugu yangu msikilizaji wa Sibuka TV, jinsi ambavyo watoto ni wa thamani na tunavyowapenda. Lakini huyu mama alikuwa na mtoto huyu mmoja, alafu mama huyu ni mjane. Ina maana na mume alishafariki, hana mume, alibaki na mtoto, mtoto kama faraja. Lakini mtoto naye, Biblia inatuambia mtoto naye akafariki. Nilikuwa ni jaribu zito sana. Nikimtafakari huyu mwanamke, nafikiri alikuwa analia, anashindwa afanyeje. Hata watu wakimwambia pole, jipe moyo mkuu, alikuwa anashindwa kuvumilia, machozi yanamtiririka. Lakini yuko Yesu wa Nazareti, Yesu anayeona kila mahali. Alimuona huyu mwanamke. Alipomuona huyu mwanamke akiwa amekata tamaa, tazama, walikuwa tayari wamemweka kwenye jeneza, alafu wako safarini kwenda makaburini kwenda kumzika. Huyu mama anasema sasa, Mungu mimi umenionaje? Mungu umenifanya nini? Mume wangu alishaondoka, na huyu mtoto aliyekuwa sasa ndio ndugu yangu, ndio mdogo wangu, ndio kaka yangu, ndio labda dada yangu. Maana Biblia haituambia alikuwa ni mtoto wa kiume au wa kike, lakini Biblia inasema alikuwa ni mtoto wake wa pekee, mtoto ambaye alikuwa kwamba nikiugua huyu atanisaidia, Nikiumwa huyu atanisaidia, nikiwa na shida nitamwita mtoto wangu anisaidie. Sasa huyu mama anabaki kama alivyo. Angalia ni jaribu la aina gani, ni jaribu zito, lakini nampenda Yesu wa Nazareti. Yesu wa Nazareti alipomwangalia akamhurumia, akalisimamisha jeneza. Wale akawasimamisha waliokuwa wamebeba jeneza, akawaambia simameni. Wakasimama. Akaligusa lile jeneza, yule mtoto akaamka, akampatia mama yake. Alimhurumia. Ukawa mwisho wa msiba, ukawa mwisho wa kilio, watu wakatawanyika. Naona jeneza walilitupa sijui wapi, lakini mtoto akarudi ni mzima. Haleluya! Ndivyo ambavyo Mungu anakomesha misiba katika maisha yetu. Yamkini una msiba fulani, una tatizo katika maisha yako, Mungu wa mbinguni anakuhurumia. Leo macho yako na yamtazame Yesu Kristo aliyekufa msalabani. Yamwangalie Yesu Kristo aliyekufa msalabani. Yamkini hata watu wanakucheka, yamkini hata majirani wanakucheka, yamkini hata watu wanakusema vibaya, hawakuelewi, hueleweki. Acha usieleweke, lakini kama mbingu zikakuelewa wewe, kama Yesu akakuelewa wewe, inatosha. Mwangalie Yesu Kristo. Hebu tusome hayo maandiko katika kitabu cha Luka. Kitabu cha Luka, Luka 7 ule mstari wa 11. Nitaanza ule mstari wa 11 mpaka wa 17. Neno la Mungu linasema, baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini. Huyu ni Yesu Kristo. Na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Na alipolikaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje, ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomwona alimuonea huruma. Huyu ni Bwana Yesu. Bwana alipomwona alimuonea huruma, akamwambia usilie. Akalikaribia akaligusa jeneza. Wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, nakuambia inuka. Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema, akampa mama yake. Hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu wakisema, nabii mkuu ametokea kwetu, na Mungu amewaangalia watu wake. Habari hii yake ikaenea katika Uyahudi wote na katika nchi zote za kando kando. Haleluya! Unaona Yesu Kristo, kazi za Yesu Kristo. Yesu Kristo ni mwenye upendo. Yesu Kristo ni mwenye huruma. Huyu mama hata hakuomba, lakini Mungu anayeona mbali, Mungu ambaye yuko kila mahali. Unajua Mungu ni Mungu mkuu, ni Mungu mwenye uwezo, ni Mungu asiyeshindwa, ni Mungu mkubwa mno. Alipomwangalia yule mwanamke, wao wana safari na wanafunzi, lakini alikuwa anajua nini kitatokea njiani. Wakati wanaelekea huko Naini, akakutana na watu wamebeba jeneza, wako wana msiba. Mama huyo analia, mtoto wake wa pekee anakwenda kuzikwa. Hata ungelikuwa wewe, hata ningelikuwa mimi, mtoto wako wa pekee. Watoto ni watoto tu, ni wazuri, hata ungelikuwa na watoto 20, lakini mtoto anapoondoka duniani ni kilio kwa wazazi, ni kilio kwa ndugu, ni kilio kwa wahusika. Mungu atusaidie sana. Kifo ni kibaya. Yuko Yesu tu, siku moja atakuja kukomesha mauti. Atasema, kuu wapi wewe mauti kushinda kwako? Iko siku mauti itanyamazishwa. Acha leo mauti ipo kwa sababu ya dhambi ambazo zimekuwepo duniani tangu katika bustani ya Eden. Dhambi ilipoingia ndipo mauti ikaingia. Lakini ninachotaka kusema, huyu mama matumaini yake yalifika mwisho, kwa sababu sielewi kwamba walikuwa wanakaribia umbali gani sasa wakaribie kwenye kaburi ambalo walikuwa wanakwenda kumzika. Lakini alipoangalia akamhurumia.
Bwana akamhurumia, akamwambia yule mwanamke, usilie, usilie. Akaenda kuligusa lile jeneza, akasema, kijana inuka. Kijana akainuka. Yesu ana mamlaka, anayo mamlaka ya kusimamisha changamoto zote zinazokukuta. Pengine una magonjwa ambayo yameshindikana hospitalini, yuko Yesu anaweza kukuponya. Yesu anaponya. Hata kama hajakuponya wewe, ameponya wengine, lakini Yesu anabaki kuwa mponyaji. Haleluya! Mungu anaponya, Mungu anaokoa, anafufua hata vile vilivyokufa. Akamfufua huyu mtoto mtoto huyu akafufuka, akampatia mamake. Mtoto akakaa, akaanza kusema haleluya. Ilikuwa ni furaha ya aina gani? Je, yule mama kweli anaweza kumwacha Yesu? Yule mama anaweza kumwacha Yesu? Nataka kukuambia ndugu yangu msikilizaji wa Sibuka TV, popote unaponisikiliza, hata vyovyote vilivyokufa katika maisha yako, Yesu anaweza kuvifufua, akakuponya, akakusaidia. Pengine figo zimekufa, pengine ini limekufa, pengine chochote katika mwili wako, masikio yamekufa, macho yamekufa, yuko Yesu wa Nazareti. Yeye anaponya, yeye anaponya. Kama hajakuponya basi ina maana ana kusudi, ana kusudi lake, ana kusudi lake. Labda tatizo linaweza kuwa kwako au kwangu, lakini sio kwake, kwa sababu yeye siku zote ni kumhurumia mtu na kumsaidia. Nalipenda lile neno ambalo anasema kwenye Maombolezo, hapendi kumhuzunisha mwanadamu, hapendi, ajapomhuzunisha atamrehemu. Kwa hiyo tunaona mtoto wa mjane huyu akawa mzima. Na wewe uwe mzima leo katika jina la Yesu. Na wewe uwe mzima leo katika jina la Yesu. Vile vilivyopotea virejeshwe katika jina la Yesu Kristo. Yamkini umekuwa na msiba, umekuwa na kilio, unalia katika maeneo mbalimbali. Mungu yuko, anaweza kukusaidia. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu yangu msikilizaji wa Sibuka TV, popote pale unaponisikiliza, Mungu ana mpango mzuri na wewe. Mungu ana mpango mzuri na wewe. Nafundisha somo la kuvumilia katika majaribu. Kuvumilia katika majaribu. Mungu wetu anaweza kutusaidia. Hashindwi na jaribu la aina yoyote. Ataweka mlango wa kutokea. Haleluya. Tuwaone vijana katika Biblia, vijana watatu wa Kiebrania. Mmoja alikuwa anaitwa Shadrach, mwingine Meshaki, mwingine Abednego. Hawa nao walivumilia majaribu. Walivumilia majaribu. Hawa walikutana na majaribu ya imani. Maana walitakiwa kuabudu sanamu ya mfalme. Sanamu ya mfalme wakakataa. Wao wakasema hatuwezi kuabudu sanamu yoyote. Sisi tutamwabudu Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Tutamwabudu huyo tu. Sasa watu wakaenda kuwachongea, wakasema hao vijana wamekataa kuabudu sanamu yako mfalme, na mtu kama anakataa kuabudu sanamu yako sharti apewe adhabu. Mfalme akachukia sana. Ngoja tusome habari zao alafu tuone katika Danieli 3 tukianza na ule mstari wa 8 mpaka 37. Hata kama nisipomaliza wewe unaweza ukasoma Danieli 8, Danieli 3 mstari wa 8 mpaka wa 30, unaweza ukapata habari za hawa watumishi wa Mungu. Nitasoma katika jina la Yesu. Basi baadhi ya Wakalidayo wakakaribia, wakaleta mashtaka juu ya Wayahudi. Wakajibu wakawaambia Mfalme Nebukadreza, E mfalme, uishi milele. Wewe e mfalme ulitoa amri ya kwamba kila mtu atakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, ni lazima aanguke na kuiabudu ile sanamu ya dhahabu, na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa katika tanuru ya moto uwakao. Wako Wayahudi kadha wa kadha uliowaweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli, yani Shadraki, Meshaki na Abednego.
Watu hawa, e mfalme, hawakujali wewe, hawaitumikii miungu yako wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Basi Nebukadreza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu, waletwe hao Shadraki na Meshaki na Abednego. Basi wakawaleta watu hao mbele ya mfalme. Nebukadreza akajibu akawaambia, enyi Shadraki na Meshaki na Abednego, je, ni kwa makusudi hata hamuitumikii Mungu wangu, hamumtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Basi sasa kama mkiwa tayari, wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha, ni vema, bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto. Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mikono yangu? Ndipo Shadraki na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, Ee Nebukadreza, hamna haja kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Bali kama si hivyo, ujue e mfalme ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Haleluya! Naomba niishie hapa, unaweza ukaendelea mwenyewe kusoma. Unaona, hawa vijana watatu walikataa wakasema, e mfalme uishi, lakini sisi hatuwezi kuabudu miungu yako wala kuisujudia sanamu ulioiweka. Kama Mungu hatatuokoa basi, lakini Mungu tunayemtumikia ndiye atakayetuokoa. Mfalme alichukia sana, filimbi zikapigwa, ngoma zikapigwa, zilipopigwa tarumbeta zikapigwa, wakaona wale vijana wamesimama vile vile, wamesimama vile vile, hawatikisiki wala hawaogopi. Ndipo mfalme akaamuru akasema, wakamateni, wapelekeni mkawatupe kwenye tanuru la moto. Biblia inasema tanuru lile lilikuwa limezidishwa moto wake mara saba. Unaona, lilizidishwa moto mara saba. Wakawachukua wakawabeba. Walipowabeba na kwenda kuwatupa, wale waliowatupia kwenye shimo, ule mvuke wa moto, ule tu ukali wa moto wa nje, waliungua wakaanguka pale pale wakafa. Lakini hawa watumishi wa Mungu walipotupwa ndani ya tanuru la moto, walitupwa watatu, lakini baadaye mfalme anashangaa, alipokuwa anachungulia akakuta wale watu wako wazima, wala kanzu zao hazikupata hata harufu ya moto, hata ya moshi. Wakawa wazima wanatembea. Wakashangaa wako wanne badala ya watatu. Akasema, mbona tulitupa watu watatu? Mbona naona kuna mmoja yuko kama ni miungu, naye yupo mle wanatembea. Ina maana mle walikuwa wanachati tu, wanaendelea kuongea, wanaendelea kuongea. Unajua neno la Mungu linatuambia Mungu wetu ni moto ulao. Utautupaje moto ndani ya moto? Unajua wale vijana walikuwa wamejaa moto, walikuwa ni moto, walikuwa wamempenda Mungu, wanampenda Mungu na walikataa hadharani. Na wewe leo simama kumtetea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi katika maisha yako, hata katika majaribu mazito, majaribu yaliyowaka moto, majaribu yanayokuteketeza, unaungua, lakini hutakufa. Biblia inatuambia kila silaha itakayoinuka juu ya mwana wa Mungu haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako na utahesabu kwamba ni mkosa hautafanikiwa. Huo ndio urithi wetu. Jina la Bwana libarikiwe. Endelea kumwangalia Mungu, endelea kumtumaini Mungu, endelea kusimama katika jaribu la aina yoyote, endelea kumwangalia Mungu. Yupo Mungu atakusaidia. Kwa hiyo tunaona huyu Shadrach, Abednego na Meshach wako humo kwenye moto. Walipokuwa kwenye moto, Mungu aliwatendea mambo makuu ya ajabu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Hebu niendelee nisome ule mstari wa 24 katika kitabu hicho hicho cha Danieli. Danieli 3 ule mstari wa 24. Ndipo Nebukadreza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli e mfalme. Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hali hawana dhara, na sura yake yule wanne ni mfano wa mwana wa miungu. Kisha Nebukadreza akaukaribia mdomo wa ile tanuru iliyokuwa inawaka moto, akanena akasema, enyi Shadraki na Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni mje huku. Ndipo Shadraki na Meshaki na Abednego wakatoka katika ule moto, na maamiri na manaibu na maliwali na mawaziri waliokuwa wamekusanyika pamoja wakawaona watu hao ya kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya mili yao, wala nywele za vichwa vyao hazikuteketea, wala suruali zao hazikubadilika, wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo. Nebukadreza akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadraki na Meshaki na Abednego, aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumaini. Wakaligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao ili wasimtumikie Mungu mwingine wala nitarudia, wakaligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao ili wasimtumikie Mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao wenyewe. Basi mimi naweka amri ya kuwa kila kabila ya watu na kila taifa na kila lugha watakaonena neno lolote lisilopasa juu ya huyo Mungu wa Shadraki, Meshaki na Abednego watakatwa vipande vipande na nyumba zao zitafanywa jaa, kwa kuwa hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii. Kisha mfalme akawakuza Shadraki na Meshaki na Abednego katika wilaya ya Babeli. Haleluya! Unaona, kwa hiyo jaribu hili lilikuwa zito, lakini jaribu hili likageuka baadaye likawa baraka sana kwa Shadraki, Abednego na Meshaki. Wakakuzwa katika wilaya ya Babeli, wakawa watu wakubwa, na mfalme akatangaza akasema, mtu yoyote katika nchi hii ninayotawala wamwabudu Mungu, ina maana pamoja na yeye wamwabudu Mungu wa Meshaki, Shadraki, Meshaki na Abednego. Kama mtu ataonekana hajamwabudu Mungu huyu, akatwe vipande vipande. Angalia hawa vijana kama wasingelisimama katika wokovu, wasingelisimama katika msimamo wa kutokuabudu sanamu na kutokuabudu miungu ya mfalme, wasingepata hii nafasi na wangempoteza Mungu kabisa. Lakini kwa ujasiri waliposimama wakasema, we mfalme na uishi, sisi hatutaabudu miungu, sisi hatutaabudu hii miungu, tutamtumikia huyu Mungu aliyetuokoa. Kama hajatuokoa basi ifike mahali, watu wa Mungu, tunapofika katika majaribu, tumtegemee Mungu, tumwangalie Mungu. Haleluya! Yamkini wewe ni binti, umekaa muda mrefu, umeokoka, unampenda Yesu, umekaa muda mrefu, pengine hujapata mume wa kukuoa. Usijiuze, usijiuze kwa wanaume ovyo, usiende nje na imani yako. Endelea kumtegemea Mungu. Wako washindi katika Biblia waliosimama. Utasimama siku moja kuihukumu dunia kwamba mimi nilisimama, sikumtenda Mungu dhambi katika maisha ya ubinti wangu. Simama hivyo hivyo, tegemee Mungu, mwangalie Mungu, mwambie Mungu haja yako na ijulikane na Mungu peke yake. Lakini usijiuze, usiseme sasa nimekaa muda mrefu, muda umeenda. Unaona, unaweza ukajitoa kwa watu wa dunia hii.
Ukaamua kuichafua imani yako, ukaamua kumdhalilisha Yesu Kristo, ukaolewa na wapagani, watu wa mataifa wasiomjua Mungu. Kumbuka, hutaishi milele, hutaishi milele duniani. Yamkini ukampoteza Mungu wako kabisa. Mungu akusaidie sana. Mtumaini Mungu. Yamkini wewe kijana umesimama katika Mungu, mtegemee Mungu katika pito lako. Pengine umeoa, labda hujafanikiwa kupata watoto, labda wewe dada umeolewa hujafanikiwa kupata watoto. Endelea kusimama, endelea kumtumaini Mungu, endelea kumwangalia Mungu, usimwache Mungu. Jifunze kwa Hana ambaye yeye tunamsoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza. Ukianza ule mstari wa kwanza na kuendelea, utaona Hana alivyoendelea kumtafuta Mungu katika maisha yake. Haleluya! Aliendelea kumtafuta Mungu. Alisumbuliwa sana. Hana waliolewa, yeye alikuwa ni mke mkubwa pamoja na mjakazi mwenzie aliyekuwa anaitwa na Penina. Penina alijaliwa kupata watoto, lakini Hana hakupata watoto. Hana alikuwa mcha Mungu, na Penina akawa anamsema kwamba mwanamke gani wewe usiyezaa? Lakini bado Hana, Biblia inatuambia alisimama kwa Mungu, aliendelea kuomba Mungu, aliendelea kuomba Mungu mpaka siku moja akaenda hekaluni akamkuta Eli, akawa naomba anapepesa midomo tu, anashindwa hata kusema maneno. Hata Eli akasema, we mwanamke utalewa mpaka lini hiyo mvinyo? Akasema, Bwana wangu, mimi sijalewa mvinyo, nina teso kubwa katika maisha yangu, sina mtoto. Eli akamtamkia baraka, akamwambia, enenda kwa amani, Mungu wako atakusaidia. Haleluya, haleluya. Ndipo yule mama aliporudi akapata mtoto, akamzaa yule mtoto, na aliweka nadhiri mbele za Mungu akasema, nikimpata mtoto huyo, huyo mtoto nitamtoa kwa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Samueli wa kwanza ule mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 28 utapata habari za Hana. Hana alimtumikia Mungu. Mungu alikuja kumpa mtoto wa kiume Samueli. Samueli ambaye alikuja kuwa mtumishi wa Mungu, akawa nabii wa Mungu, kuhani wa Mungu, alikuwa anaishi hekaluni mwa Mungu. Lakini zaidi hapo Mungu alikuja kumpa tena watoto wengine. Jina la Bwana libarikiwe. Kilio cha Hana kikaisha, msiba wa Hana ukaisha. Mungu akamchekesha, Mungu akamrehemu. Nawe Mungu atakurehemu, Mungu atakusaidia. Jina la Bwana libarikiwe. Kumbe tuendelee kumwangalia huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumwangalie mtu mwingine ambaye naye alipita katika pito. Huyu alikuwa ni mjane wa Sarepta. Huyu mjane wa Sarepta, jamani, huyu naye alikuwa amefiwa na mume wake, alikuwa tuna mtoto na hakuwa hata na kitu, lakini alikuwa amebaki na unga kidogo, alikuwa na kuni, ameenda kuokota kuni ili akapike chakula ale na mtoto wake alafu afe. Hebu tusome hizo habari katika Wafalme. Wakati nakaribia kumaliza hii ujumbe huu wa kuvumilia katika majaribu, tusome hiyo Wafalme wa kwanza, alafu ule mlango wa 17. Wafalme wa kwanza mlango wa 17, alafu nitasoma ule mstari wa 8. Neno la Mungu linasema, neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta, ule mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamwambia akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tule tukafe.
Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao, kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapungua, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Haleluya, haleluya. Unaona hapa, unaona neno la Mungu jinsi ambavyo huyu mwanamke wa Sarepta kamkaribisha mtumishi wa Mungu Eliya. Huyu mama ni mjane, hana chakula, ana mafuta kidogo, ana unga kidogo. Ina maana alikuwa na jaribu la ukame wa maisha, ukame wa chakula. Maisha yalikuwa duni, alafu ni mjane, ana katoto hako. Mtumishi wa Mungu anamwendea. Lilikuwa ni jaribu, lakini katika jaribu hilo anatakiwa atoe. Katika ukame huo huo, katika uhitaji huo huo anatakiwa atoe. Na alipokubali kumtolea, Biblia inatuambia kwamba pipa la ule unga haukupungua kabisa na mafuta hayakuisha kabisa. Aliendelea kutumia siku zote, anamlisha Elisha, anamlisha Eliya na ye mwenyewe anakula mpaka mwisho, mpaka mvua zilipokuja. Kumbe Mungu anaweka mlango wa kutokea jaribu la aina yoyote. Tumaini Mungu katika jaribu lako. Yamkini umelia sana, labda watoto wako wanasumbua, labda mume wako anasumbua. Yuko Yesu wa Nazareti. Yeye anasema njooni kwangu wenye kusumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mungu anaweza kukusaidia. Ngoja nitoe ushuhuda wa mwisho hapa ambao umewahi kutokea hapa kanisani kwangu. Tulikuwa na kijana mmoja ambaye yeye aliwahi alimeza shilingi akiwa darasa la 4. Akameza, alikuwa anachezea ile hela shilingi 100 kwenye mdomo. Bahati mbaya akaimeza. Alipoimeza anarudi nyumbani anasema, mama, nimemeza ile hela. Na alipomeza ile hela ilikuwa ni shida. Yule mtoto alikuwa akiumwa akiumwa, wakaenda hospitalini, haikuwezekana, wakasema labda watampa hela, watampa dawa aweze kujisaidia. Lakini yule mtoto alikaa miaka 13. Mwili wake ulikuwa tu unanyong'onyea tu, ulikuwa unanyong'onyea tu, na hawakujua kama alishajisaidia au vipi. Lakini siku moja, jioni moja, akamwambia mama yake, akasema, mama, nasikia kitu kiko hapa kwenye koo, ni kama kuna kitu kinakereketa hapa mama, nataka kutapika nashindwa. Mamake akamwekea mikono. Mamake ni mcha Mungu na mtoto huyo ameokoka, anampenda Mungu. Haleluya, haleluya. Akamwekea mikono, akaomba. Lilikuwa ni jaribu la muda mrefu. Yule mtoto mwili ulikuwa hata anenepi, yani ule mwili unakauka tu. Ile shilingi kumbe ilikaa ndani. Jamani, ile shilingi niliiona kwa macho yangu, nikaipapasa kwa mikono yangu. Maana mamake alipomwekea mikono akakemea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, akamwambia tapika sasa, tapika sasa. Yule mtoto akatapika, ile shilingi ikatoka, ilitapika, ilitokea mdomoni. Hebu fikiria, ile shilingi ilikaa kwenye utumbo mwembamba au utumbo mpana? Ilikaa kwa muda wa miaka 13 mpaka mtoto amesoma, amemaliza form 4, amemaliza shule, amerudi, amekaa nyumbani. Ni kijana kabisa, alafu ndio anakuja kutapika. Ni muujiza mkubwa. Mungu tunayemtegemea anaweza kutenda mambo makubwa ya ajabu, hata kama yameshindikana, Mungu anaweza akatenda na hata kwako. Usife moyo, usiende kwa waganga wa kienyeji, usimkufuru Mungu, usimwache Yesu kwamba eti nimeugua miaka mingi, kwamba Mungu mbona aniponyi? Hapana, endelea kusubiri. Yamkini muujiza wako ni kesho, yamkini muujiza wako ni leo. Mungu akusaidie. Mwangalie Mungu. Kama huyu kijana wangu, mshirika wangu wa kanisa letu, Mungu alimponya baada ya miaka 13. Alipotapika yale matapishi, mama yake akachukua kijiti kukoroga namna, wakakuta ni shilingi 100 ile aliyomeza akiwa darasa la 4. Wakaichukua wakaiweka kwenye karatasi, wakaileta kanisani.
Kama ushuhuda, wakatoa na sadaka ya shukurani kwamba tunamshukuru Mungu amemponya. Leo kijana yuko vizuri, ana afya njema, anamtumikia Mungu. Nina ujasiri wa kusema ushuhuda huu. Nikamwambia mwanangu, siku moja nitakuja kutoa ushuhuda wako. Hii ni mara ya pili natoa ushuhuda huu kwenye TV. Kwa sababu Mungu anamhurumia mtu, Mungu anampenda mtu, Mungu anakuwazia mawazo yaliyo mema. Anakuwazia mawazo yaliyo mema. Huyu mtoto alipokuwa amemeza ile shilingi, aliletwa tu madhabahuni kwamba mchungaji, tuombeni huyu mtoto amemeza pesa, akawekewa mkono, lakini lile neno la Yesu Kristo, ule uponyaji wa Mungu ulikuwa bado unafanya kazi. Ndugu yangu msikilizaji wa Sibuka TV, popote pale ulipo unaponisikiliza, Mungu anakupenda. Usiogope kwa jaribu ulilo nalo. Naomba niache mawasiliano yangu. Mawasiliano yangu ni 0754 552 889. 0754 552 889. Pia unaweza ukanipata kwenye Sibuka ya YouTube, au unaweza ukanipata kwenye Sibuka akaunti yangu ambayo utaandika Mwalimu Dr. Suzana Bukuku, utanipata. Basi naomba nikuombee wewe uliye na shida. Kwanza nifanye sala ya toba kwa yule anayetaka kuokoka, ampate Yesu awe Bwana na Mwokozi katika maisha yake. Basi naomba nifuatishe maneno haya. Sema, Bwana Yesu, nakuja kwako. Mimi ni mwenye dhambi. Naomba unisamee, uniokoe, nifanye kuwa mtoto wako. Nisamehe kabisa. Nimeamua kukufuata wewe katika jina lako Yesu. Asante kwa kuniokoa. Ninaomba nikishukuru. Amen. Nitaomba kwa ajili yako wewe ambao uko kwenye jaribu la muda mrefu. Weka mkono wako kwenye moyo, alafu na mimi nitaomba. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, ninamleta mtumishi wako huyu ambaye amenisikiliza, ambaye amepita kwenye jaribu la muda mrefu. Wewe unajua ni aina gani ya jaribu alilo nalo. Nami natamka neno lako kwamba wewe ni Mungu unayeponya, wewe ni Mungu unayeokoa, wewe ni Mungu unayetenda mambo makuu ya ajabu. Ninaomba umsaidie, umponye, umsaidie, umrehemu. Weka njia mahali pasipokuwa na njia. Bwana mfurahishe, Bwana mrehemu, Bwana mhurumie, kama ulivyomhurumia yule mama mjane aliyefiwa na mtoto wake wa pekee. Mhurumie na huyu ukamsaidie. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba nikishukuru, amen. Mungu akubariki ndugu yangu msikilizaji wa Sibuka TV. Tuonane kipindi kingine, Mungu akipenda. Kwa heri.
EAGT. Sibuka TV.